Mawakili pamoja na wanaharakati wa haki za kibinadamu wameweka majeneza nje ya afisi za Rais, waziri wa masuala ya ndani na Inspekta Mkuu Jenerali wa polisi hapa jijini Nairobi kudhihirisha ghadhabu yao dhidi ya mauaji ya kikatili ambayo yamekuwa yakiendelea humu nchini. Waandamanaji hao wanamtaka Waziri Joseph Nkaissery na mkuu wa polisi Joseph Boinett wajiuzulu kufuatia mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi. Na kama anavyoarifu mwanahabari Geff Kirui, maandamano hayo yalishuhudiwa kote nchini.
Mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake pamoja na dereva wa teksi ndicho kichocheo cha chanzo cha maandamano hayo.
Hatutaki tena mauaji. Hao ni baba watatu wamepotea. Kwa nini? Kwa nini?
Mida ya saa 4 asubuhi waliwasili eneo hili la Freedom Corner katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, lengo kuu likiwa kupaza sauti kupinga mauaji ya kikatili.
Mchanganyiko huu ni ishara ya damu iliyomwagika kufuatia mauaji ya kikatili ya wakili Willy Kimani, mteja wake na pia dereva wa taksi.
We reject absolutely the notion that what has happened to the three men who went missing last week is an isolated case involving just a few rogue officers.
Oh, yes.
Many, many Kenyans have gone missing. And this is a situation that is completely intolerable.
Upeo wa maandamano hayo ni nje ya afisi ya rais walikoweka jeneza moja, wakitaka Rais Uhuru Kenyatta akabili kinachoibuka kuwa ongezeko la mauaji yanayosababishwa na polisi.
Everyone now is beginning to feel worried, afraid to express themselves, and therefore this is going to kill our democracy.
Nje ya jengo la Jogoo, afisi ya mkuu wa polisi Joseph Boinett, kizaazaa kikazuka. Walikataa kuhutubiwa na msemaji wa polisi Charles Owino, wakimtaka Boinett mwenyewe. Kaunti pia zilishuhudia hali sawia. Kaunti ya Kiambu mjini Thika, mawakili wakitumia mkondo tofauti wakitaka kujisajili kupata bunduki ili wajilinde wenyewe.
Now these are lawyers, they know the law, we know the law on firearms, and we are in courts every day. We know what amounts to an abuse of a firearm. So why shouldn't we have one?
Kaunti ya Uasin Gishu huduma zote za uwakili zilikuwa zimesitishwa, huku watetezi wa haki pamoja na mawakili wakizua masala ibuka kuhusu hali ya usalama humu nchini. Kaunti za Nyeri, Kisumu na Nakuru zilishuhudia hali sawia. Geff Kirui, KTN Leo.